Yes, ni aje ni vipi mtazamaji wa Ga Power TV? Siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive na bimdada fulani hivi ambaye nataka niongee naye kutokana na issue ambazo anakuwa anazifanya za hapa na pale. Huyu dada anaitwa nani? Kikubwa tu jaribu kunikabidhi muda wako, utakwenda kufahamu kila anachokifanya, lakini pia anaitwa nani na ni kazi gani ambazo anakuwa anazifanya mara kwa mara. Dadangu, habari yako?
Salama kwema.
Kwa harakati zinaenda?
Zinaenda, namshukuru Mungu.
Okay. Yes, kabla ya yote labda watazamaji wa Ga Power TV wangetaka wakufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diana Jonas.
Okay. Anna Jonas. We ni mtu gani, nikimaanisha labda kazi gani ambayo unakuwa unaifanya zaidi sana?
Mimi nafanya kazi nyingi, nifanya biashara.
Okay.
Ni msanii wa Bongo Movie pia, lakini pia wanajishughulisha kufanya video vixen kama hivi.
Kabisa.
Ndio.
Yes. Labda tubaki kwanza kwenye swala zima la uigizaji. Pia wewe ni msanii ambaye unafanya Bongo Movie. Ushaga kuigiza movie kama ngapi hivi?
Zaidi ya 5.
Zaidi ya 5.
Ndio.
Yes. Movie yako ya kwanza labda inaweza ikawa inaitwa vipi?
Mzuka.
Mzuka. Okay. Umeifanya na ni movie ya kundi au ulishirikishwa tu?
Nilishirikishwa.
Okay.
Ndio.
Yes. Labda swala zima la uigizaji kwa upande wako unaweza ukawa una muda gani kwenye swala la igizo?
Na kama almost kama miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Ndio.
Pia unajihusisha na vitu tofauti tofauti. Upo kwenye movie lakini pia siku ya leo upo kama video vixen, kuna nyimbo ambayo inakuja kufanywa location siku ya leo au tuseme shooting. Unahusika kama video vixen. Issue labda kuja kuhusika kwenye video ya leo kama video vixen imekaaje labda?
Mimi nilitafutwa tu kwa sababu nimeshafanya video kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba video zangu zimeshasambaa mara sehemu nyingi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wamezitazama pia na wakaona pia nastahili kuendelea kufanya kazi na watu wengine ambao ni wapya.
Okay.
Ndio.
Yes. Labda ratiba zako au sheria zako zinakuwa ziko vipi zaidi sana za kikazi za video vixen? Unakuwa unazingatia kitu gani zaidi sana?
Sasa hayo ni makubaliano mimi na muhusika mwenyewe.
Okay.
Tukishakubaliana basi hakuna inayoshindikana. Ndio.
Lakini upo chini ya usimamizi wa mtu mwingine au unajipeleka wewe kama wewe?
Najisimamia mwenyewe.
Okay. Yes, labda kwa nini umeamua kujisimamia peke yako wakati unafanya issue tofauti tofauti? Uone labda inaweza ikawa ina ugumu fulani hivi?
Hapana, nahisi kwamba ndo nakuwa na uhuru kwanza binafsi. Lakini pia sitapangiwa na mtu yoyote. Na nimefanya hivyo kwa sababu nahisi nikiwa chini ya mtu hana uwezo wa kunilipa vile ninavyotaka mimi niseme. Kwa hiyo kwa sasa ndo maana nimeamua kujisimamia mimi mwenyewe, ila ikitokea mtu anaweza kunipa vile nataka, nitakuwa chini yake.
Kabisa.
Ndio.
Yes, labda kwa mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe, inatakiwa zingatie vitu gani kwa upande wako?
Hayo ni makubaliano binafsi, siwezi kuzungumzia.
Yes, labda kwa ukawaida unafanya kwa shilingi ngapi zaidi sana swala zima la vixen?
Hilo siwezi kuliweka public hivi.
Okay.
Ndio.
Yes. Labda turudi pia upande wa igizo. Unadai kuwa pia unafanya movie. Tungetaka kujua labda upande wa video kwa lile swala la kushirikishwa inakuwaje labda?
Yaani video za Bongo Movie lakini pia video vixen ni makubaliano vile vile tu niseme.
Yes.
Ndio.
Unadai pia unafanya kazi kwa peke yako, huna mtu ambaye anakusimamia, lakini pia kuna issue ambazo unakuwa unazifanya za uigizaji na nini. Labda tubaki kwanza kwenye pointi ya uigizaji. Upande wa igizo labda ni kitu gani ambacho mara nyingi unakuwa unakizingatia kwenye swala zima la igizo, au ni watu gani ambao mara nyingi unakuwa sana unawafuatilia?
Kwa swala la kufuatilia Bongo Movie sio mpenzi sana kivo.
Okay.
Lakini niseme tu ni kitu ambacho nakipenda ndani yangu. Yaani nakipenda tangipo niko mdogo. Sema ni vile tu kwamba wazazi walikuwa wanatukatalia hivi na vile. Lakini sasa hivi naweza kujisimamia mimi kama mimi, ndio maana nimeamua kufanya kile ambacho nakipenda. Hivyo.
Yes, unadai pia sasa hivi ni kama movie 5 ambazo tayari unaweza kuwa ushagazi zifanya. Una channel yako ya kibinafsi ama vipi?
Hapana, sijafungua channel yangu mimi kama mimi.
Okay.
Bado natumia channel za watu ambao nashirikiana nao kufanya kazi.
Okay.
Ndio.
Haujawahi kufikiria labda swala la kuja kuwa na management ambayo itakuwa yupo nyuma yako?
Nimewahi fikiria kitu kama hiko, lakini sio kwa sasa. Ndio maana bado najitafuta.
Sio kwa sasa. Okay.
Ndio.
Yes, upande pia wa video vixen labda turudi huko. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako mara nyingi unakuwa unakiona labda kinakuwa kinakupatia wakati mgumu kwenye kushoot?
Niseme kila kitu kina changamoto.
Okay.
Na muda mwingine changamoto tunazipokea kwa sababu ndo hali halisi ya maisha yetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna tabu. Yaani kila kitu kina changamoto. Kwa hiyo baada ya changamoto huwa tunakuwa kuna amani, basi mambo yanaenda vizuri.
Kabisa tu. Yes. Kwenye swala la video vixen pia kuna nafasi tofauti tofauti, lakini pia kuna fursa nyingi sana. Labda ni kitu gani ambacho kimekaa kwa upande wako kama ndoto, nikija kushuti labda na msanii fulani nitakuwa nimepiga hatua kwa upande wako ambayo unayemuonaga wewe kwa upande wako?
Licha ya kuwa na ndoto tu, nahitaji mimi mwenyewe kwanza kuwa na jina kubwa.
Okay. Okay.
Kwa sababu tunapofanya kazi hatufanyi tu ili mradi tuonekane, lakini pia tunatafuta mafanikio zaidi.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo naweza nikafanya na msanii mkubwa, lakini pia mafanikio yangu nisiyo nimeyapata. Kwa hiyo bado natafuta mafanikio. Kwa hiyo haijalishi nimekuwa nimefanya kazi na msanii mkubwa au msanii mdogo, kikubwa tu ni mafanikio yangu ninayoyatafuta.
Okay.
Hivyo.
Yes, kwenye kufanya kazi na hawa wasanii ambao bado wanachipukia pia unakuwa unahisi inakuwa inakupunguzia kitu gani zaidi sana kwa upande wako pia?
Hakuna kitu inanipunguzia kwa sababu mimi mwenyewe bado ni mdogo. Kwa hiyo nahisi tunaenda sambamba.
Okay. Kabisa.
Ndio.
Yes, nafasi kama na hizi pia za video vixen zaidi sana mara nyingi nani ambaye anakuwa anakuunganisha na wasanii kama hivi?
Mahara ninapoishi tayari wanaonizunguka wanajua kwamba nafanya kazi hizi.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna watu wananihitaji, wanawatafuta wale watu ambao tayari wana jina mahara naishi.
Yes.
Kwa hiyo wale ndo wananiunganisha na watu wapya.
Yes.
Ehe.
Labda huu mchongo wa kuja kushuti siku ya leo nani ambaye alikuunganisha?
Alinitafuta Wajina TV, si utakuwa unamfahamu.
Okay. Yes, labda kidogo simfahamu.
Wajina ndo alinitafuta akanipa maelekezo hayo, lakini mwisho wa siku niko hapa nafanya kazi tayari nishakutana na wahusika.
Kabisa eti.
Ndio.
Yes, na nasadikika kuwa unatokea Kasulu.
Ya, mimi ni mkazi wa Kasulu mjini.
Kabisa.
Ndio.
Makazi yako yote ni pale, haijalishi pia unafanya movie na nini hapo hapo Kasulu.
Ni hapo hapo Kasulu.
Okay.
Ndio.
Yes, hujawahi kupata nafasi labda ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine tofauti na Kasulu pia?
Huwa natoka.
Unatoka.
Nimeshafanya kazi Kigoma mjini, nimefanya kazi Uvinza, Basanza.
Okay. Okay. Kabisa.
Yes.
Kabisa, okay. Labda pia kwenye kufanya zile kazi za kutoka kuna kitu pia ambacho unachokuwa unakiona cha tofauti na zile kazi za Kasulu pia?
Utofauti upo kwa sababu nakutana na watu wengine ambao ni wapya pia. Kwa hiyo tofauti lazima uwepo.
Kabisa.
Ndio.
Yes, labda kutokana na wasanii ambao umekuja kufanya nao video siku ya leo na ukionekana kama video vixen, kukawa kuna wengine ambao labda wanakuhitaji. Vitu gani pia ambavyo kwa upande wako wanavyotakiwa wavizingatie?
Hiyo tutazungumza private.
Ambavyo labda leo umeona ni vya tofauti na jinsi walivyokuwa wanategemea?
Hivyo tutazungumza private mimi na wahusika.
Kabisa. Okay.
Ndio.
Yes, waambie chochote wale ambao wanakufuatilia kwa muda huu.
Karibuni sana. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Diana Jonas. Kwa mtu yeyote ambaye yupo tayari kufanya kazi na mimi namkaribisha.
Okay.
Na kama nilivyoambia kwamba mimi napatikana Kasulu mjini. Kwa kama labda naweza nikatoa namba zangu za simu.
Yote ni poa kabisa.
Namba zangu za simu ni 07 68 61 61 19.
Okay. Okay.
Nitarudia 07 68 61 61 19.
Okay.
Sina shida, nafanya kazi na mtu yeyote yule.
Kabisa tu.
Sibagui, sichagui.
Vizuri sana. Yes, mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri umesikiliza vitu vingi sana toka kwa Video Vixen ambaye nilikuwa nazungumza naye. Nafikiri kila kitu umekifaidi kupitia exclusive hii hapa. Mimi naitwaga HBOG na asante pia kwa ambaye umeochi video yetu toka mwanzoni hadi kufikia muda huu.